Shalom, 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 shalom. Popote ulipo, naomba wacha unachofanya na unitazame. Angalia, hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni udongo. Hii ni udongo nimeshikilia. Kama vile nimeshikilia udongo, imeandikwa lolote litakalofungwa duniani limefungwa na mbinguni. Kupitia udongo huu natumia kama sehemu ya mawasiliano, point of contact. Chochote kibaya kinachotesa maisha yako hakitakutesa tena. Ninavyoshika udongo, Mungu atashikilia maisha yako. Miezi iliyobaki mwaka 2024, Mungu atashikilia maisha yako. Mungu hata kama hakuna aliyefanikiwa kwenye maisha yako, Mungu anaenda kukufanikisha. Ninafungulia baraka, ninafungulia ndoa. Wewe utaolewa kwa harusi. Wewe utapata kazi ya heshima. Wewe utapata kazi ya heshima. Kuna watu ambao wanaweza kukuita, kuna watu wanaweza kukuajiri, kuna watu wanaweza kuunganisha, lakini wamekusahau. Sikiliza, na waamsha wherever, popote walipo, wakutafute katika jina la Yesu. Haijalishi wako wapi. Unanitazama ukiwa Amerika, unanitazama ukiwa Kongo, ati unanitazama ukiwa Kenya, unanitazama ukiwa Uganda, unanitazama Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, au unanitazama Saudi Arabia, unanitazama Nigeria. Pokea mpenyo wa kimaisha, pokea mpenyo wa kimaisha. Maisha yako yanaenda kubadilika, maisha yako yanaenda kubadilika. Mwaka huu utaoa kwa harusi, mwaka huu utaolewa kwa harusi. Naona ukivaa nguo nyeupe utaolewa kwa harusi katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea na hakuna atakayeahirisha mpango wa Mungu juu yako. Mungu anakuwazia mambo mema, Mungu anakuwazia mawazo mazuri, na si mwanadamu atakuwazia mabaya. Mtu wa Mungu, utapata kazi ndani ya siku 3 kuanzia sasa. Nataka ushare ujumbe huu kwa magrupu 7, na ndani ya siku 7 kuna watu 7 watakutafuta, nao watu 7 watakamilisha mipango yako katika jina la Yesu. Share haraka haraka, share haraka haraka, share, share, tu share popote, share, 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 share. God bless you.